Kharku kwa Kiswahili tunatafsiri kwamba ni mpasuko ama ni lile tobo linalopatikana katika ima ni nguo ama na mfano wa kitu chochote. Ndio maana ya alkharku ikiwa na fatha. Ndio katika msemo ambao ni mashuhuri katika lugha ya Kiarabu utasikia mtu anasema ittasaa alkharqu ala raqi, kwamba kama ambavyo sisi Waswahili tuna misemo, mfano utakaposikia samaki mkunje ungali mbichi, akishakauka basi hakunjiki. Ndivyo msemo kama huu unamaanisha. Bimaana lau mtu akiwa anawahusia watu katika jambo la kheri, kisha ama anawakataza katika jambo lolote ambalo ni libaya, na watu hawakumsikia mpaka ikafikia hadi madhara yakawa ni makubwa, hayawezi kuweza kuzuiwa tena, basi msemo kama huu unaweza kutumika, ittasaa alkharqu ala raqi. Lakini alkharqu, neno kama hili pia wengine wanatuambia huweza likatumika kama maana ya as-sahra allati laysa fiha nabatun wala haya, yani ni jangwa ambalo kwamba hakuna maisha ndani yake, hakuna mimea. Ama pia linaweza likatulikiwa kama neno kama hili kama shimo. Ndo katika mmoja katika washairi alisikika akisema wa kharqin kadhahri tarsin qafrin qata'tuhu bi'amilataini dhahruhu laysa yu'malu. Wa kharqin kadhahri tursin, yani lile shimo, kadhahri tarsin, kama mfano wa ngao, qafrin qata'tuhu mpaka mwisho wa abiyat. Kwa hiyo imekuja kharqin hapa ikiwa kama ya shimo. Neno kama hili likiwa na kasri katika alkha ikasomeka alkhirqu, basi maana yake inabadilika na maana yake inakuja ashabu alladhi aldhaki au ashabu annabil alkarim, ni kijana ama mtu yoyote ambaye ana akili, ambaye ni ana utukufu, ambaye ana adabu. Ndio mmoja katika shairi katika kutumia neno kama hili lenye maana kama hii akasema, kaannahu khafaqanu rihin utiha lahu min alfityani khirqun. Kaannahu khafaqanu rihin, kama vile ni zile pepo zime utiha lahu, zimepelekwa mpaka kwake yeye, min alfityani khirqun, kutokamana na kijana ambaye kwamba ana akili, dhaki ama annabil ama alkarim, ambaye ni mkarimu. Neno kama hili.